Ya pili itakuwa kati ya wenyeji Tanzania ambao pia ni mabingwa watetezi na Uganda. Makocha wengine wakiwa njiani, ni vyema tukaendelea na kocha wa Tanzania Bakari Shime akaelezea mchezo huu wa nusu fainali. Kwanza anaweza akaelezea namna ambavyo ameziona mechi za awali za hatua ya makundi, lakini pili tunakwenda kukutana na Uganda kwenye nusu fainali. Nafasi yetu ikoje? Karibu.
Asante sana. Kwanza nimshukuru Mungu kwamba tumeamka salama na kule ambako nimetoka kivijana, kwa maana wachezaji wote wako salama. Hata wale ambao walikuwa na shida kidogo wamekuwa vizuri, kwa maana ya mchezaji Stumai Abdallah ambaye alipata shida kidogo ya mguu, lakini kufikia leo yuko vizuri na yuko tayari kwa mchezo. Mchezaji Juliet Singano alikuwa na kadi mbili za njano za mechi iliyopita, kwa naye yuko huru kucheza. Lakini pia mchezaji bora wa mashindano ya COSAFA Imekia Kasonga ambaye alikuwa na mtihani form 4 naye ameripoti kambini na yuko tayari kwa mchezo wa kesho. Kwa hiyo kufikia leo hii kikosi kimetimia kwa 100% tofauti na wakati ambapo mashindano yalikuwa yanaanza. Kwa hiyo tuko bora zaidi. Lakini pia nizungumzie mechi za awali, mechi tatu za mwanzo. Kwetu sisi ilikuwa ni mechi za kuangalia kwanza timu yetu ikoje, lakini pia na wapinzani wakoje vile vile. Kwa hiyo imetusaidia kuona kwenye kundi letu na kundi la wenzetu. Tumeweza kuona ubora na madhaifu ya timu pinzani, lakini na sisi pia tumejaribu kuona baadhi ya mapungufu yetu na tumeshafanyia kazi kwa sababu tumepata siku mbili za kufanyia kazi vitu hivyo. Naamini kabisa kwamba timu iko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho nusu finali, na tutaingia sasa kwa nguvu mpya kabisa, kama ambavyo watu wenyewe nataka tufanye hiyo kazi ya nusu finali.
Okay, karibuni kwa maswali.
Sana jinsi ya kutengeneza nafasi. Hii ndio shida kubwa katika mpira wa miguu. Ukiweza kutengeneza nafasi maana yake una nafasi kubwa ya kushinda. Ukitengeneza nafasi nyingi maana yake utazikosa nyingi, huwezi kuzifunga zote. Sababu kwenye mpira kama makosa asingekuwepo goli zingekuwa ni 90 kwa 90. Mpira ukianza center wale hawakosei mpaka wanafunga na wale wakileta hawakosei mpaka wanafunga. Namba ya magoli kuwa machache maana yake ni kwamba kuna makosa mengi kwa kila anayeanza hawezi kufikia mwisho. Kwa hiyo wachezaji wangu kuweza kutengeneza nafasi maana yake kunanipa sure kwamba tunaweza kushinda mchezo, kwa sababu nafasi 10 tunatengeneza, tunafunga 2 ama 3, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo cha kwanza niseme watu tuendeleze kutengeneza nafasi, kwa maana kwamba tuongeze nafasi. Hizo unazoona ni 5 6 tumezipoteza. Nimejaribu kuongeza nguvu zaidi, ziongezeke nafasi za kutengeneza, kwa maana kwamba tutafunga goli 5 4, lakini nafasi nyingi zimepatikana. Kwa hiyo ni ubora wa kwanza. Lakini la pili sasa ni kutumia nafasi yenyewe. Kutumia nafasi ni kipaji cha mchezaji. Kazi ya mwalimu ni kumtoa chini kule mpaka kufika katika eneo la kufunga goli. Namna gani anafunga ni kipaji cha mchezaji. Kwa hiyo tunamuongeza utulivu, kumfanya atulie zaidi, kutumia nafasi ambayo anazipata, na naamini moja kati ya kinara wa kukosa nafasi nyingi za wazi ni Mwanahamisi. Lakini ana nafasi ya pili kwenye timu yetu kufunga magoli ya magoli 4 kwenye mechi 3 alizocheza. Kwa hiyo amefunga magoli mengi vile vile. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwenye mechi hii utulivu utaongezeka, lakini nafasi zitakuwa nyingi zaidi kwa sababu timu ina uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi za kufunga magoli.
Swali jingine?
Naamini kwamba wanatakiwa wabakishe kombe nyumbani. Hiyo ndio pressure. Hatuna pressure ya kwamba tunaiogopa timu fulani, hapana. Pressure ya kucheza kwa usahihi ili matokeo yabakie yale ambayo nyote ndio ambayo mnayafikiria kuwepo. Hiyo ndio pressure ambayo ipo kwenye timu yetu. Lakini tunajaribu kuambia vijana wetu kwamba watulie, uwezo wanao na wameonyesha uwezo mkubwa wanao wa kucheza vizuri na kupata matokeo mazuri. Kwa naamini kabisa kwamba tuliwazidi magoli kwa sababu ulikuwa ni mtindo wa ligi, na hii sasa hivi tumeingia kwenye hatua ya knockout tofauti na ambavyo ilikuwa mara ya mwisho kule nchini Rwanda.
Swali la mwisho.